Msikilizaji, katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya, na kwa siku ya leo kama nilivyokuahidi ni kwamba tunataka tuzungumzie ugonjwa unaoitwa baridi yabisi au tunaweza tukaita rheumatism au arthritis. Huu ugonjwa inataka kufanana na gauti lakini zina utofauti mkubwa sana. Ugonjwa wa baridi yabisi inakuwa ni mchocheo maumivu au inflammation ndani ya misuli, yani muscles, na maungo mbalimbali ya mwili. Baridi yabisi huweza kupelekewa na mrundikano wa sumu katika utumbo pamoja na chumvi chumvi, baada ya tumbo kupunguza kasi ya kuchuja sumu na kushindwa kunyonya chumvi za muhimu kutoka katika mzunguko wa damu. Kwa hivyo tunasema kwamba upungufu wa chumvi itwayo soda phosphate, yani phosphate of soda, ndani ya chembechembe za mwili husababisha ugonjwa wa baridi yabisi na kuzidi kukomaa zaidi. Mara nyingi baridi yabisi isipotibiwa mapema inaweza kumlemaza mgonjwa. Ugonjwa huu hushambulia watu wa kila umri na kila. Leo tumeleta angalau tiba chache ambazo tunaweza tukaanzia kwa kupambana na tatizo hili. Hayo, kwanza kabisa nitakuwa utafute maganda ya viazi mviringo kilo 1 au nusu kilo. Unaweza ukayaosha vizuri. Baada ya kuyaosha vizuri, alafu unachemsha kwenye maji angalau lita 1 kwa dakika 20. Baada ya hapo unachuja, alafu unaweza kunywa maji hayo glasi moja mara 4 kwa siku kwa muda wa siku 21, sasa na wiki 3. Lakini tiba inaweza kaenda hadi mwezi moja. Lakini tiba ya pili tunasema kwamba chukua limao kama 4 au 3 nzuri kabisa, alafu unavikatakata baada ya kuviosha pasipo kutoa mbegu wala maganda. Alafu unachukua na vitunguu swaumu punje kama 30, unavichanganya vyote kwa pamoja, alafu unasaga kwenye blender kwa kuongeza maji kidogo. Baada ya hapo unapata mchanganyiko wa ujiuji wa limao pamoja na kitunguu swaumu, alafu unaweka kwenye sufuria safi, unaongeza maji lita 1, alafu unachemsha. Unaweza ukaongeza unga wa manjano kijiko kidogo cha sukari, alafu unachemsha kwa dakika 10 hadi 15. Baada ya hapo unaipua, alafu unachuja. Au hata usipochuja unaweza ukatumia mchanganyiko huo glass moja kutwa mara 4 ndani ya siku 21, wiki 3. Utaona matokeo makubwa sana. Tiba nyingine tunasema kwamba ni vizuri ukachukua mafuta ya nyonyo au tunaita castor oil. Ni mafuta ambayo ni maarufu kidogo na pia yanatibu magonjwa mengi sana. Kwa hivyo chukua vijiko vikubwa 2 vya mafuta ya nyonyo, alafu uchanganye na juisi ya machungwa glasi 2. Alafu baada ya kuchanganya mchanganyiko huo, kunywa asubuhi kabla ya kula chochote. Unaona, unakunywa leo, kila baada ya siku moja unakunywa, kila baada ya siku moja unakunywa, yani unatengeneza dawa yako kila baada ya siku moja, angalau ndani ya wiki 2, sasa na siku 14. Lakini tiba nyingine kwa ajili ya kukanda, chukua vijiko vikubwa 2 vya mafuta ya nazi, kama utavihitaji basi utaniona. Alafu chukue na mafuta ya nyonyo kijiko kubwa kimoja, ukishavichanganya kwa pamoja, alafu paka mkononi, fuchue sehemu ambapo kuna shida kwa kukandamiza kidogo. Fanya hivyo asubuhi na jioni ndani ya siku 14, utaona matokeo makubwa sana. Na kwa leo sina la ziada, ndugu msikilizaji, endelea kufuatilia masomo haya, na somo litakalofuata tutaongelea kuhusiana na kuhara damu. Asante sana na ubarikiwe.